Na Rais Uhuru Kenyatta hatimaye amemsimamisha kazi kwa muda jaji wa mahakama ya juu ambaye anatuhumiwa ulaji mlungula na kuteua jopo la kuchunguza tuhuma hizo ambazo zinamkabili. Hatua ya rais imechukuliwa siku moja tu, mtazamaji, baada ya msimamizi wa shughuli za rais Joseph Kinyua kutuma waraka akisema kwamba rais hatateua jopo kwa sasa. Kinyua alisema kwamba rais atasubiri uamuzi wa mahakama ya rufaa kwenye kesi kuhusu muhula wa jaji Tunoi wa kuhudumu. Mwanahabari wetu Hussein Mohamed anaarifu.
Umekuwa ni uwanja wa mdahalo,
We are in untested waters. The president has a different opinion from the JSC.
kauli za kuridhisha na zile ambazo hubadilika kila uchao. Ni hapo jana tu Rais Uhuru Kenyatta alisema hatateua jopo la kuchunguza madai yanayomkabili jaji wa mahakama ya juu Philip Tunoi, akisisitiza kuwa ana kesi inayohusu muhula wake wa kuhudumu. Kwenye waraka huo, rais alisema atasubiri uamuzi wa mahakama ya rufaa, na leo ikiwa ni siku ya mwisho kisheria kwake kuteua jopo hilo, mchezo ukageuzwa. Rais Kenyatta akiwa nchini Israel kwa ziara ya siku 3 alitoa arifa nyingine, arifa inayokinzana na ya awali. Alidokeza kuwa kufuatia ushauri zaidi, sasa amemwachisha kazi kwa muda jaji wa mahakama ya juu Philip Tunoi na kuunda jopo maalum. Jopo hilo litaongozwa na mwenyekiti wa sasa wa jopo la uchujaji wa majaji Sharad Rao, huku wanachama wake wakiwa Roslyn Korir, jaji mstaafu Jonathan Bowen, James Kaberere Gashoka, George Munji Wakuha na Abdirashid Abdullahi Hussein. Rais Kenyatta alizidi kusema kuwa ameyasema haya licha ya kesi ya kustaafu kwa majaji iliyo katika mahakama ya rufaa, na anataraji jopo hilo aliloteua itaangazia masuala hayo. Kauli ya Rais Kenyatta inajiri wakati hisia tofauti za kauli yake ikionekana kupigiwa darubini.
If there is no tribunal constituted by the end of today, the consequences are so grave in that any other tribunal which is to be formed after today, it will be subject to a challenge in court because it will have been constituted outside a constitutional framework.
Has a different opinion from the JSC. What next? A stalemate. What is that stalemate? A constitutional crisis.
Chimbuko la swala zima lilikuwa ni ile hati ya kiapo iliyotolewa na Geoffrey Kiplagat kudai Jaji Philip Tunoi alipata hongo ya shilingi milioni 200. Huku maswali yakiibuka kuhusu washauri wa Rais Kenyatta na kauli anazotoa
There are two things which could be happening. One is either that is receiving the wrong legal advice or is receiving the right legal advice but ignoring that advice.
katika swala hilo linaonekana kuibua hisia za kisiasa na mdahalo wa ufisadi hapa nchini. Macho yote yataangazia jopo la Sharad Rao na uamuzi watakaotoa. Hussein Mohamed, KTN Leo, Nairobi.